Restoration. Na siku ya leo ninataka kuguzia jambo ambalo linakaribiana na urejesho wa kifedha. Na hilo jambo Roho Mtakatifu amenihudumia na nikaona ni vizuri tulisemezane kwalo, kwa maana wakati neno linatoka, neno la Mungu, Mungu anasema kwamba haitarudi bure. Ikienda itafanya kazi, itafanya kazi ndani ya mioyo ya watu wake na itatimiza malengo yake. Kwa hiyo tutaenda kuangalilia siku ya leo eneo la kuwekwa huru kutokana na madeni. Freedom from debts. Freedom from debts. Kuwekwa huru katika eneo la madeni. Alright. Katika maisha kuna hii hali ambayo inaitwa ya madeni. Na nilikuwa naangalia vile Mungu ambavyo anataka kuturejesha kifedha. Ya kwamba Mungu ameamua kutusaidia. Mungu ameamua kutufungulia milango. Mungu ameamua kubariki biashara zetu. Mungu ameamua kubariki kazi zetu. Mungu ameamua kufungua milango ya fedha. Lakini kuna roho anaitwa roho wa madeni, ambaye ni roho anafuata watu. Kuna watu wanafuata, ni vile haonekani. Lakini unakuta kuna watu wanaweza kuwa na mapato lakini nao deni, madeni inawafuata. So kile kinaingia, kinaingia kwa madeni. Kikikuja kingine inaingia kwa madeni. Kwa hiyo unakuta huyu mtu anapataka pesa lakini aendeleangi. Bwana asifiwe sana. Naona mnaniangalia vizuri na mimi nitawaangalia vivyo hivyo. Unakuta pesa zinakuja lakini zinapata madeni. Ni kama ni mashimo, zinaingia, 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 zinaingia. Baada ya muda mrefu unakuta kweli umepata pesa, lakini madeni imekula kila kitu, uko tu mahali ulikuwa. Ni kama askari wale wanasema match timing. Wanakaa ni kama wanaenda lakini wako pale pale tu, pale pale. Na tunaweza kuchapa hii mwaka wa restoration, mwaka wa urejesho, na tukifika mwisho wa mwaka unapata kweli umekuwa ukipata pesa, lakini uko mahali tu ulikuwa Januari, kwa sababu roho wa madeni amekuonea, amekufinyilia, amekunyanyasa, amekula kila kitu ambacho kimekuja kwa maisha yako. Na huyu roho ako na masikio ya kusikia. Ndio maana nimekuja kumuongelesha kwa niaba yetu na tukubaliane. Kwa maana akiongeleshwa anasikia. Ni kama roho mwingine yoyote. Roho wa madeni tunamnenea siku ya leo ya kwamba awaachilie na atuachilie katika jina la Yesu. Madeni, madeni, madeni ni mambo baya sana. Kuna watu unakuta anakopa Naomi. Tena anaenda anakopa Baba Kinuthia, analipa Naomi. Tena anaenda kwa Mama Maura anakopa, analipa Baba Kinuthia. So unakuta kuna kamchezo tu anacheza hapo, kamchezo tu. Yaani anakaa ni kama ni mwerevu sana, lakini huyo mtu aendelee vizuri. Ukiona wakati unafika hali kama hiyo kwamba unakopa ndio ulipe deni, hauendelei vizuri sana. Na ndio maana hii neno imekuja sio tu itufanye tusikie vibaya. Unaona labda saa nyingine unaweza sema pastor sasa anatuambia vitu gani hii? Hii maneno anatuambia inatukwasa kwasa. Sijakuja kwa kwasa kwasa. Nimekuja tuongeleshe huyu roho wa madeni asitoke katika maisha yetu ndio tuweze kuendelea. Bwana asifiwe sana. So unakuta umekopa kwa Tala, umekopa kwa Fuliza, umekopa kwa chama, umekopa kwa jirani, umekopa mshirika, umekopa sister, umekopa brother, mpaka umekopa mama. Na wewe ndio unatakiwa kumpatia kakitu. Lakini unakuta umekopa mpaka kule hakutakiwi kukopwa. Kwa maana maroho ya madeni inakwambia tu kopa, kopa tu, kopa tu. Kuna watu wanawashwa kuingia kwa madeni, lakini unakuta sio kupenda kwao. Kuna roho anawasukuma waingie kwa nini? Kwa deni. Kwa maana shetani anajua as long as uko na madeni, kuna maeneo fulani huwezi kufika, takuwa na kucontrol na remote.
Na kwa hivyo siku ya leo nikahisi kwa undani sana tuweze kuzungumzia mambo ya madeni na tuweze kuwa na nafasi ya kuomba, kwa maana tukifanya hivyo watu wengi watawekwa huru. Wale ambao wataamini hii neno watawekwa huru na utaanza kuinuka. Ambia jirani uinuke. Sasa kama kuna madeni, especially madeni mengine nitaongelelea hapo tukiendelea kumaliza, ile inaitwa madeni mbaya. Sasa hiyo ndio mbaya zaidi, bad debts. Lakini wacha hiyo tusiongelee, tutafika tu huko. Wana wa Israeli wakati walitoka Misri walikuwa wameishi maisha ya kufinyiliwa, maisha ya utumwa kwa miaka nyingi. Kila kitu ilikuwa ni kupimwa. Wanapimiwa chakula, wanapimiwa kinywaji, wanapimiwa usingizi, wanapimiwa kila kitu. Kwa hivyo ni ile wazungu wanaita survival. Maisha yao ilikuwa ni survival. Na kwa hivyo ni kama ilikuwa imeingia kwa system mpaka wakazoea tu kiasi tu kidogo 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 kidogo, hakunanga kubwa, hakuna nyingi. Lakini wakati Mungu amewatoa katika nchi ya utumwa, anawaambia hivi katika Kumbukumbu la Torati kifungu cha 15 mstari wa 6, Deuteronomy chapter 15 verse 6. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyoahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utawatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Okay, umesikia hiyo neno vile imesema. Mungu anaambia wana wa Israeli, nitawabariki nyinyi ambao mmekuwa mkifinyiliwa, nyinyi ambao mmekuwa hata chakula unapimiwa na bakuli. Sio walikuwa wanapimiwa na bakuli ama ni na kikombe. Sasa utakuwa na a lot, utakuwa na nyingi, kwamba utakuwa unakopesha watu. Ukipata mtu ako na shida unakopesha, lakini wewe hautakuwa unakopa. Na tena utawatawala mataifa na mataifa haitakutawala. So Mungu hapa anasema mimi nataka kuwaweka juu na si chini. By the way, wakati unapea mtu kitu, mkono wako unakuwa wapi? Unakuwa juu ama unakuwa chini? Wewe mwenye unapeana unakuwa juu, na mwenye kupokea
Juu. Chini.
lazima ateke, lazima akae chini. So wewe unakaa juu, yeye anakaa chini. So Mungu anaambia wana wa Israeli, nitakubariki mpaka utakuwa juu na si chini. Utawatawala mataifa wala hawatawatawala. Kisha utakuwa unawakopesha na utakuwa unawakopa. So saa zingine tunaweza kuwa tumekaa kwa maisha ya madeni mpaka tunaizoea. Mpaka wakati hauna deni unasikia unauma na kichwa asubuhi na jioni kwa sababu hauna deni. Unasikia uko sawa. Unasikia uko na allergy, kuna kwa sababu hauna deni. Lakini Mungu anataka iwe the other way round, kwamba unaweza kukaa maisha free na kwamba ukawa wa kusaidia wengine, lakini isikuwe ni ile hali ya kukopa kopa. Hebu sema kukopa kopa.
Kukopakopa.
Yeah, by the way, nikiwekwa sasa kopa kopa inamaanisha ni mtindo ambao unafanyika mara kwa mara na inafanywa bila mpango, hapa tu kidogo, hapa kidogo hapa, na by the time you realize unakuta niko na madeni nyingi. Hata nikiingia kwa church nikirusha macho hivi naona huyo ananidai, huyo ananidai, huyo ananidai, huyo ananidai. Na ukifika hapo hawendi vizuri. So Mungu anataka kutusaidia na tukubali tu atusaidie, kwa maana ako na msaada kwa ajili yetu. Na wakati nahubiri mtu asiseme ninamhubiri. Bwana sio. Mtu anaweza kujitokeza tu aseme, oh, imefika hapo. Yaani pastor anajua mambo yangu na anaileta kwa madhabahu. Hapana, sio hivyo. Tunaongea neno la Mungu.
Na hii neno maandiko inasema inakata pande zote. Ikikukata pia na mimi inanikata pande hii nyingine, kwa maana iko kama upanga ulio na makali pande zote. So sio kwamba ninairusha mnakatwa, inakukata na inanikata, inanirekebisha, inakurekebisha, na tunakuwa na imani ya kwenda mbele.